Turudi kwenye pointi yetu, maana wengine nawakumbusha vidonda. Haleluya. Tumesoma ile mistari, ukiangalia anazungumza habari ya amani. Anasema kwenye ule mstari wa 14, unakumbuka tumesema Waebrania 10 na ngapi? 12 mstari wa 14 na 15. Ule mstari anasema tafuteni kwa bidii. Pigia mstari kabisa hilo neno bidii. Kuwa na amani na watu wote. Amen. Na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Lakini pale chini anasema angalieni mtu asipungukiwe neema ya nani? Ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua. Na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Anazungumza habari za amani. Sasa tunapozungumza kazi za Roho Mtakatifu ndani ya familia, mojawapo kazi ya Roho Mtakatifu ni kuleta amani. Amen. Lakini huwezi kuipata hiyo amani. Asubuhi nimesema moja ya kazi kubwa ambayo uko nayo ni kuishi na kiumbe kinaitwa binadamu. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie Mungu anipe neema kuishi na wewe. Sikutanii katika kibarua kigumu ulicho nacho ni cha kuishi na huyo jirani yako, na utafika mbinguni kwa kufaulu kuishi na huyo jirani. Ukiferi kuishi na huyo jirani, umeferi mbingu. Kuna mtu mmoja alisema, mi pote pote nikosane na watu wote, nibaki na Mungu peke yake. We acha upagani. Yaani ukosane na sisi wote alafu baki na Mungu. Huyo Mungu mwenyewe unabakije naye? Yaani wewe ukosane na uumbaji wake wote alafu yeye akupende wewe. Ulisikia wapi? Ndio maana nawaambiaga siku zote, falsafa ya kukamata familia ya mtu, usishughulike na baba na mama. Ukitaka kuikamata familia, shughulika na watoto wao. Kama kuna katoto ka mwisho, kanyenyue juu. Alafu unapokanyenyua waangalie wazazi wake. Unakuta na wao wana. Kwa hiyo unawanyenyua wazazi kupitia mtoto. Lakini ukitaka kukosana na wazazi, kapige katoto kao. Kwa sababu mtoto anaishi kwenye moyo wa mtu. Wamama wanajua na wababa wale ambao wanapenda watoto. Achana na wale wababa wanazaa kama bata. Yaani akishazaa watoto wajipambanie. Anamwachia mama pambane peke yao. Nazungumza wale wababa ambao wanajali watoto wao. Wanaume. Muko wanaume ambao mnajali watoto? Wamama mnakubaliana kwamba wababa wetu wanajali watoto, si ndio? Mbona sauti inapungua? Ukiona mtu anayesema ndio, ujue mume wake yupo, kwa hiyo anaogopa kwamba mbona sikusikia sauti yako ukisema ndio. Kwa hiyo mtoto akiugua, familia nzima wanaugua. Wanaugua pamoja na mtoto. Ndio maana kuna wakati unatamani homa iliyo ndani ya mtoto uidownload, uichukue, uisave, wewe ndio unajitibu, katoto kawe salama. Ndio maana uso kashangaa mama analia, katoto kanahema, mama anasema, anajidai yeye nesi, mkunga, dokta, anakapima pima joto, joto, Mama analia kwa sababu mtoto anaishi kwenye moyo wa mama. Ndio maana hakuna kitu kinaumiza kama watoto wako wakiishi maisha ya hovyo. Wazazi tunaumia. Wazazi unatamani uzae watoto wapenda kanisa, wanaomwabudu Mungu, wanaofanya, lakini unazaa mtoto unashangaa amefikia miaka fulani hivi, amekuwa mlevi, mvuta masigara, mvuta ni malaya, unasikia huku kazalisha, kule kafanya hiki, sijui kasichana kamaraya kanatokea madirishani, kama yani kanaitwa kabisa, yani kana ugonjwa wa kifafa, kila mwanaume kanaanguka naye. Alafu shetani alivyo mjinga, wanakuletea taarifa. Unajua inauma. Hivi yuko mzazi ambaye anasema nitazaa mtoto awe cha pombe? Kuna mzazi ambaye anasema nitazaa mtoto awe malaya. Tunatamani wakuletee sifa njema.
Yaani watu wakusifie, waseme umezaa, kwa sababu mtoto anakaa kwenye moyo. Ni vile watoto wakati mwingine hamjui. Yaani unapoingia kwenye ulevi, sio tu kwamba unamuuzi Mungu, unaumiza na wazazi wako. Alafu cha ajabu zaidi, hata wazazi walevi hawataki watoto walevi. Umenotice hiyo? Kwamba hata wazazi walevi hawataki kuzaa walevi. Ndio maana hata wanaume walevi hawaoi wamama walevi. Unamuuliza, unatafuta wanaume, wanawake? Mbona kule baa wanaokuhudumia sasa, we wale wako Na yeye anataka kuja kuchukua wa kanisani. Unajiuliza, mbona Biblia ilisema atakupa wa kufanana naye? Sasa kama we cha pombe, si ukachukua cha pombe mwenzako, ili mkilewa mnaamua tulale kwenye mfereji au tuende nyumbani. Mnakuwa ngoma draw. Mkifika nyumbani unatapikia mapombe yako upande huu, mama upande huu, mnasema tutafuta kesho, mnalala. Kuliko unaoa kamama kaliko tulia, kamama kanajiheshimu, kamama kana mcha Mungu, unakabeba, unaenda kukatapikia mipombe, ndio kanazoa zoa hiyo kanasafisha nyumba cha pombe mlevi. Jamani, walevi wananuka, sijui kama mnawasikia. Walevi wananuka. Wananuka walevi. Mimi nikihubiri wanasema unatunyanyasa. Hapana, wananuka. Tukikaa nao kwenye bajaji, kwenye zile pikipiki tukutuku, sijui mnahitaji huku bajaji. Hivi mnaona wanavyonuka. Mkikaa nao kwenye taxi hizo za kubanana hizo. Mkikaa nao kwenye hizi tubasi tudogo, mini basi, sijui mnatuitaje huku. Sisi kwetu kuna daladala, kuna zile matatu, sijajua utu tubasi tudogo tu. Kama hako ka kanisa. Mnaita tu hais. Hais. Uto. Ukikaa na mlevi unajisikiaje? Wana maneno hayana kituo, bem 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 bem. Ananuka, alafu huyo ndio bebi wa mtu. Anaenda kupokelewa nyumbani kama bebi wa mtu. Ndio maana sometimes nawaambia watu acha pombe, sio tu kwa sababu pombe ni dhambi, lakini kwa usalama wa watu unaoishi nao. Wapumzike. Unajua ziko dhambi ambazo yani mbali na kwamba zitakukosesha ufalme, lakini zinawatesa na wasiokuwemo. Nilikuwa nahubiri juzi Australia, nikasema tunapohubiri habari za wokovu usifikirie tunahubiri ili uende mbinguni. Mbinguni ni kwa baba yako. Una maamuzi ya kwenda au kutokwenda. Na yeye alishasema wasiotaka jehanamu, wanaotaka nani wakakae. Kwa hiyo ni maamuzi yako. Lakini sisi tunakuhubiri habari za wokovu, tuna mambo mawili. Jambo la kwanza tunakuhubiri habari za wokovu, sawa, uende mbinguni. Lakini la pili ambalo ndio la msingi, uokoke, utupunguzie mzigo wa kuishi na wewe. Utupunguzie mzigo wa kuishi na wewe, kwa sababu tunavyoishi na wewe tunateseka. Ndio maana mimi nawaambiaga hamnielewi. Nasema Biblia inasema kuna furaha mtu mmoja anapotubu mbinguni wanasherekea. Mimi najiuliza, mbinguni wanasherekea kwa sababu gani? Alikuwa anawasumbua nini huyu? Aliwahi kuwaibia huyu? Aliwahi kunyang'anya wake zao? Aliwahi kutembea na wao na wame zao huyu? Mbinguni wanashangilia kutusaidia tu. Lakini tunaopaswa kushangilia ni sisi. Yaani ukiokoka sisi ndio tukuwekee sherehe. Kwamba serious kabisa umeokoka. Serious yo. Umeokoka kweli? Hebu wa mama nikuulize swali. Nani anapaswa kushangilia? Wewe mama au mbinguni? Yaani wewe mama, kuna kamama kameokoka, kalikuwa kanapita na mume wako. Kanakula pesa ya mume wako. Mshahara wote wa mume wako unaishia kwake. Akiuza vitu vinaishia kwake. Wewe unakula mamboga ya majani kule, yeye nyama, kuku, samaki, nini. Yaani wewe unavaa nguo za second hand, juhudi yako kuinama na kuchambua. Juhudi kuinama na kuchambua. Yeye ananunuliwa za kushushwa na kijiti. Zinashushwa.
Ndo anavaa. Wewe mwenye mume unateseka kufua, kupika, kufanya nini, lakini yani mwenzio ndo anakula bata. Yeye ndo. Alafu huyo mama ameokoka. Alafu anakuambia nimeokoka, mume wako nimemwacha, pesa utakula wewe, vitu gani utakula wewe. Anayepaswa kushangilia ni mbinguni au wewe? Kwa sababu aliyekuwa anapata shida ni nani? Ni wewe. Wewe ndio ulidhulumiwa mume wako. Wewe ndio haki zako zote zilidhulumiwa. Ulikuwa uzipati kwa sababu zinaenda mahali. Leo yule aliyekuwa na kuibia ameokoka. Anasema nimeacha mambo hayo. Washerekee malaika au wewe? Baba, nani asherekee? Wewe au malaika? Yaani yule mke wako ambaye alikuwa anakusumbua, kuna kababa kengine su kamefuka tu ndevu kanatembea na mke wako, kanakula nani vyakula vya mke wako, sijui na nini mke wako, sijui nini mke wako, paka kamekuletea matirio mengine nyumbani, huna uhakika nayo. Wamama, Mungu anawaona. Kweli. Wamama, semeni ukweli, watoto wote wale ni wa kwetu kweli? Kuna wakati kama baba unatuangalia tutoto twako, nakuta aka kengine aka, hey. Unajiuliza kwamba aka, anyway, uumbaji wa Mungu unaendelea. Alafu Mungu alivyo waajabu, ako ndio kanakupenda kila wakati, dadi, baba, kila wakati kako unatamani kuka, lakini sasa utafanyaje? Unasema mwanangu, kwa sababu walitusaidia kupanda kwenye shamba letu. Basi alikuwa anatuambia dokta nani? Ye, mkwe? Ehe, huyo huyo. Alikuwa anatuambia, tulikuwa tunampongeza. Miti. Akasema, Pastor, hii miti sikupanda. Kuna watu tu walikuwa nakaa hapa wanakula manani wanatupa, ikaota tukapalilia. Kuna hii tukaota. Saizi ile miti ni mikubwa, inajulikana ni ya kwake, lakini waliopanda ni wapita njia tu. Kwa hiyo tuna watoto wengine. Kwa kusema hivi, sisemi uende kukagua watoto wako. Uumbaji wa Mungu unaendelea. Mungu anaweza kaleta sample yoyote kutoka kwenye familia. Kama wote mna vichwa vya watermelon, vya tikiti, anaweza kaleta kichwa cha papai, hamna shida. Uumbaji wako unaendelea. Usiseme hiki kichwa cha papai kimetoka wapi wakati sisi wote vichwa vya mviringo kama matikiti. No, uumbaji wa Mungu unaendelea. Kwa sababu unaweza kuwa na mashaka na watoto wako wakati hata wewe baba aliyekulea. Kwa hiyo we palilia, palilia hao watoto. Ile miti pale kwa dokta anakula yeye matunda, na wewe lea hao watoto. Lakini ninachotaka kusema baba, alafu usikie huyo mama ameokoka. Kwa hiyo matirio yote yatakayokuwepo pale nyumbani, watoto wote watakuwa wa kwako. Nani ashangilie, mbinguni au wewe? Kwa sababu kaka mama kaliko kajeuri jeuri, kanapika mayai, kanapeleka nyumba ya ngapi? Wewe unapambana na majani hapa, unapambana na mboga za majani. Maya, mlipika mayai. Watoto, watoto. Kumbe na litoto lina ndevu mtaa wa tatu. Anampelekea vyakula, anampelekea nini? Yeye ndo anakula vizuri, wewe una. Kuna wamama si waone hivyo, wanaongea pole barabarani. Bonjour, bonsoir, bon. Kwa hiyo tunapohubiri habari za wokovu, maana yake tunataka uokoke. Mbali na kwenda mbinguni kwa baba yako, sawa, lakini uokoke utupunguzie mzigo wa kuishi na wewe. Kwa sababu hakuna msalaba mzito kama kuishi na mtu ambaye hajaokoka. Ni msalaba.
Unakaa na mtu hapendi kanisa, unakuja kanisani yeye anabaki nyumbani. Yaani unaomba yeye hataki. Unaamka na usiku anasema unanipigia kelele kakae sebuleni. Yaani unaishi na jitu pagani. Hey. Ni msalaba. Ndio maana tunaposema okoka, okoka sio kwa ajili yako tu, lakini watu unaoishi nao huenda hawajawahi kukwambia, lakini mimi nikwambie ukweli, wewe ni mzigo, ni msalaba, ni mtesaji wa familia. Kwa ndio maana tunaposema, anasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Ameweka pale bidii. Sasa nani atakusaidia kwenye hiyo bidii kama sio Roho Mtakatifu? Bila nguvu ya Roho Mtakatifu haya mambo sio mepesi. Usifikiri ni kitu rahisi kuwa na amani na watu wote, kwa sababu nimesema asubuhi, Biblia haijasema tafuta watu wote wawe na amani na wewe. Imesema tafuta wewe kuwa na amani nao, kwa sababu swala la wewe kuwa na amani nao liko mikononi mwako, lakini swala la wao kuwa na amani na wewe liko mikononi mwao, na huwezi kuwalazimisha. Nimesema asubuhi kuna watu wengine anaamua kukuchukia bila sababu. Sasa tutafanyaje? Anakuchukia tu, yaani anakuchukia, hujamkosea, hauli kwake, au utasikia tu mimi huyu damu yangu na yake haziendani. Sasa unajiuliza, damu yako na yangu haziendani? Aliyekwambia nataka nikuongezee damu nani? Yaani unanichukia tu bila sababu. Yaani unachukia kwa kuwa nimenunua gari, unachukia kwa kuwa nimejenga nyumba, unachukia kwa kuwa nafanya biashara, unachukia kwa sababu nimefaulu mitihani, unachukia kwa sababu. Sasa mimi nifanyeje? Ni feri ili uwe na amani? Duka langu lifirisike ili amani yako iwepo? Yaani kuna watu wewe tafuta kuwa na amani nao, lakini wao kuwa na amani na wewe ni juu yao. Ndio maana tunasema lazima Roho Mtakatifu akusaidie. Wale ambao mnasoma Biblia, ngoja niwape mfano mmoja hivi ili mjue kutafuta kwa bidii pana shughuli. Wangapi wamewahi kusoma habari za Daudi na Sauli na Goliath? Umewahi kusoma? Maana wengine kusoma Biblia ni kama kitabu cha madeni, kwamba hutaki kukiangalia maana utasoma madeni unayodaiwa. Umewahi kusoma habari za Goliath na Daudi na Sauli? Unakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia juzi, ananiambia, Pastor, vita ya Israeli ni ishara kwamba Yesu anakaribia kuja. Sikutaka kupinga mawazo yake, lakini nikamwambia, ndugu, Yesu atakuja hata kama Israeli hawapigani. Yaani Yesu hata subiri Israeli wapigane ndio aje. Nikamwambia jibu la pili, Israeli mambo ya vita wao ni chai ya asubuhi. Yaani wao kushinda bila vita hawajisikii raha. Wanaweza kukupiga hata ukiwaangalia kwamba umeniangalia nini? Umeniangalia nini? Yaani wao kupigana ni sehemu ya maisha tangu zamani. Ni watu wa vita. Ndio maana hata Mungu hawamuiti majina tunayomuita sisi. Sisi tunamuita Bwana wa vita tukimaanisha na tupigania na mapepo. Wao wanamuita Bwana wa vita wa mitutu ya kabisa. Yaani Bwana wa vita wa mabomu kabisa. Ukisikia Waisraeli wanasema Baba tupiganie, sio kupigana na mapepo. Ni wa Palestina, ni na nani, na mabomu kabisa. Ndio maana wao wanamuita Bwana wa vita, vile vita kabisa. Amen. Wanaposema Bwana wa majeshi, usifikiri sisi tunaotaja majeshi malaika, sijui nini. Wao majeshi kabisa na makomando. Ukisikia Bwana wa majeshi wa Israeli ni majeshi kabisa. Kwa hiyo wao kupigana sio kitu kipya, ni sehemu ya maisha. Ndio maana hata wakati Sauli anapewa ufalme, tayari vita ikaanza, wanapigana na Wafilisti. Wanapigana na Wafilisti, vita imeumana, ameinuka mtu mmoja aliitwa Goliati, jitu kali, jitu limepanda. Yaani mtu kama mimi ananiokota kama paka tu. Kwa hiyo Likawa linatukana majeshi ya Israeli, linatukana mpaka wale wanajeshi wananyong'onyea, wote wakanyong'onyea. Mfalme alijaribu kutoa ofa. Mnafahamu ofa? Yani kwamba nitatoa zawadi au kitu nani fulani hivi. Ndio hiyo hiyo, si ndio? Si unajua ofa? Yani kama vile umenunua nyanya alafu mtu anakuongeza nyingine, ile ni ofa kwa sababu haimo kwenye hesabu, si ndio? Kuna maduka mengine ukinunua kitu wanakupa na pipi na nini ili urudi tena, si ndio? Kuna hoteli zingine wanakupa, kuna mabasi mengine ukisafiri nayo wanakugawia na soda, haimo kwenye tiketi, wanakuvutia ofa. Kwa hiyo mfalme akatoa ofa, akasema atakayepigana na yule mtu nampa mtoto wangu. Wakasema nasema? Akasema atakayepigana na yule mtu nampa binti yangu. Wakamuuliza maswali, sasa huyo binti yako anaweza kuolewa na kaburi? Kwa sababu yule jamaa nikienda kupigana naye sirudi. Wakamwambia baki na ofa yako ya mtoto wako, nani atakufa? Kwa hiyo watu wote wamebaki kambini, hakuna anayejitokeza. Alafu Mungu anamuinua mtu ambaye hukumtegemea. Ndio maana nakwambia usikate tamaa. Ndio maana nakwambia usivunjike moyo. Ndio maana nakwambia hata ndugu zako wa kuzaliwa nao wakikuacha, wakikuterekeza, kama wana mali hawakusaidii, wanakula wao peke yao, hawakujali, wewe unateseka, wao wana maisha mazuri, hawashughuliki na wewe. Subiri, Daudi wako anakuja. Subiri yule ambaye hukutegemea. Wengine ambao hata hamjazaliwa wote watakuconnect na biashara ambazo utainuka na kuwa mtu mkubwa. Watakuunganisha na watu ambao hukujua. Yaani Mungu atakuinulia Daudi tu. Si hao uliowategemea wamekuterekeza. Una ndugu yako mmoja tajiri, hata ukimuomba hela hakupi. Una wengine wa kuzaliwa nao, hata ukilia hawakusikii. Una wengine ambao ulitegemea wakusaidie, wamenyamaza kimya. Lakini nataka nikwambie Daudi anakuja kutoka machungoni. Mwambie jirani yako, Daudi wako anakuja. Ndio. Na washuhudiaga ushuhuda huu mara nyingi. Mtu mmoja alisema unatuchosha, lakini huo ndio wimbo wangu. Kama nakuchoka funga masikio. Lakini mimi nitaendelea kuimba, ni wimbo wangu. Amen. Nawaambiaga Mungu anainua mtu ambaye hukutegemea. Wakati mimi nahubiri, mtu mmoja aliniuliza. Akasema pastor, nchi nyingine kabisa, sio Mtanzania. Akachukua namba mtandaoni akanipigia. Akasema pastor, hivi kwa mahubiri hayo unayohubiri, hivi watu wanakupaga sadaka kweli? Wanakutumiaga sadaka kweli kwa mahubiri hayo? Nikasema mara moja moja kwa mwaka, mara mbili, mara ngapi? Naweka namba pale mwenye kusupport, hakuna naye support, hakuna. Wanaiona kama inapita hivi ngwi. Kama nafikiri nasema uongo. Wale ambao wamewahi kusikiliza mahubiri ya Mgogo, punga mkono kwenye mtandao. Hebu niambie pastor, kama wote hawa wangekuwa natuma dola moja moja, mi ningekuwa na maisha gani? Lakini wote hawa walionyosha, hakuna aliyewahi kutuma. Aliyewahi kutuma nyosha mkono. Kwa sababu huku Kongo nimewahi kupokea kwa mtu mmoja, naye yuko Butembo. Ndio akanitumia kwa Western Union. Ndio nikapokea dola 50. Muulize jirani yako, humsikilize Mgogo wewe? Muulize zile namba zinapita pale, hujaziona kweli? Hujaona kwamba kuna MoneyGram na nini na M-Pesa pale? Hujaona kweli? Na mahubiri yake hubarikiwi nayo kweli? Wote hapa tunakufuata kwa mtandao, tunabarikiwa na mahubiri yako. Sadaka mnapeleka tu huko tu. Wengine mnasema unajua mchungaji kutuma sadaka nilikuwa sijui process. Haya, nimekuja mwenyewe sasa. Nimekuja mwenyewe ambaye sihitaji safari sijui nini M-Pesa, sijui Western, sijui MoneyGram. Mimi mwenyewe na receive kwa mkono. Niko hapa. Wangapi wanasema mchungaji tutakusupport kwa kumbe kuja mwenyewe? Wanasema nitakupa angalau hata dola kidogo. Punga mkono. Hey, ni watano sita tu.
Wote hawa ni kusema amen, barikiwe. Sasa yule mtu akaniuliza, hivi kweli kuna watu wanakusupport wewe? Nikasema wapo wachache. Akasema mimi akasema najua kwa mahubiri yako hakuna mtu atakupa hela. Akasema kwa sababu hiyo najua hata hapo ulipo huna usafiri. Akasema sasa Mungu ameniambia nikununulie gari. Nikajua hawa ndio matapeli wa mtandaoni hawa. Bana sijawahi kupokea hata milioni. Sasa leo ninunulie gari. Serious kabisa. Akasema nitumie akaunti yako. Akasema huyo sio akawa mjanja wa mtandaoni, hata ku grab nani akaunti yangu. Nikaiangalia akaunti haina kitu. Nikasema ataiba nini sasa? Nikampelekea. Akasema siku nne nakutumia. Siku nne zikapita. Akasema ya tano. Samahani mtandao ulisumbua. Ya tano. Nakuta kweli njoi hela. Kwa mara ya kwanza nafikiri hata benki walishituka kwamba huyu kapata wapi hizi hela hizi? Si ndio zile mane nini? Zile kutakatisha hela. Yes. Lakini ndio nikachukua nikanunua gari. Mtu kutoka mbali, nchi nyingine, kaniinulia Daudi. Mwangalie jirani yako, mwambie Daudi wako yuko njiani, ambaye atakufungulia milango ya baraka bila wewe kujua. Wakati wanajeshi wamenyamaza, hakuna anayejitokeza, Mungu akamleta Daudi. Na Daudi alikuwa anaenda kupeleka chakula tu na vifaa. Anafika pale anakuta jamaa anatukana, tukana, anasema yani mnamwacha mtu anatukana Mungu wangu. Wote mnakosema mzee we dogo we unamuona? Kuna mtu atasogelea pale. Akasema nye hivi bado maisha yenu yote hamjamtambua Mungu tunayemwabudu, hamjamtambua Mungu mwenye nguvu, hamjamtambua. Mimi nimemuona nikiwa machungoni, nimerarua dubu, nimeua simba, nimeua nini, nikipigania kondoo, sembuse Mungu wangu. Akasema nitumeni mimi niende. Akasema sawa. Watanzania wana lugha fulani wanasema mtoto akililia wembe mpe. Nafikiri aliyetunga huu msemo alikuwa hajaoa, hana watoto. Ndio maana alisema mtoto akilia wembe mpe. Wewe hivi kweli baba umpe mtoto wako wembe ajikate? Kweli. Huyu alikuwa hana watoto, hajui uchungu wa watoto. Hajui. Wakamwambia nenda Daudi. Wanamvalisha silaha, anasema nzito. Sasa silaha zenyewe zimekushinda. Yule sasa utamweza? Akasema naenda kwa jina la Bwana wa majeshi. Amen. Daudi anaenda na kombeo. Wanasema manati, sijajua huku mnahitaji. Hiyo hiyo. Kuna yako ya aina mbili. Kuna yale mnafunga kwenye kijiti kimekaa hivi, ukipiga ndege unamweka katikati ya kijiti. Hiyo nayo. Kuna ile ya kamba. Unaviringisha hivi, ile inahitaji utaalamu. Ukikosea inakurudia. Kwa hiyo ndo akaenda na hiyo kombeo. Anazungusha Goliath, anafikiri anacheza. Anasema dogo, njoo, mwili wako niwape ndege, nitoe ofa. Akasema sawa, na mimi natoa hiyo hiyo ofa. Na kujia kwa jina Bwana wa majeshi. Alipoachia jiwe likagonga, Goliath ameanguka. Hawa hawaamini, wale hawaamini, ni Goliath peke yake na Mungu wanajua kilichofanyika. Unajua kuna vitu Mungu atafanya kwenye maisha yako, ukoo wako hawataamini na watu hawataamini, lakini Mungu pekee na wewe ndio watajua ya kwamba tukio limefanyika. Ndio. Unanisikia binti? Kuna mwanaume anakuja, hata mabinti wenzio hawataamini. Watasema kuoga hajui, kuvaa hajui, ameolewaje na mwanaume mwenye hela? Utawaambia ndio imetokea. Hawataamini, maana Mungu wetu ni Mungu wa surprise. Ndiye Mungu wa surprise. Ni Mungu ambaye anafanya vitu ambavyo akili yetu sometime inakuwa haina matunda. Huyo ndio Mungu tunayemhubiri, Mungu wa kushangaza. Kwani mimi nilijua siku moja nitahubiri hapa Sayuni hapa? Nilijua wapi?
Nilikuwa tunasikia, nimeenda Marekani, wanasema kuna kanisa kubwa pale Kivu, kina Bukavu. Kubwa kabisa inaitwa Sayuni, tumetoka huko. Naenda Australia, kanisa kubwa. Leo niko kwenye kanisa kubwa. Nahubiri, watu wanaitikia amen. Mungu ni Mungu wa surprise. Amen. Kwa hiyo mimi na Mungu ndio tunajua kilichofanyika. Lakini wengine huko wanaangalia huko Tanzania, Mgogo yuko Bukavu, Sayuni, amefikaje? Tulia. Haleluya. Kwa hiyo jeshi la Israeli walikuwa hawaamini, jeshi la Wafilisti hawaamini, wanafikiri tu Goliath amelala kama tekniki ya mkamate Daudi. Kumbe shughuli imeisha. Kuna watu utakuja kuwaambia shughuli imeisha. Utawaambia tu, yani mimi kuwa single shughuli imeisha. Mimi kuwa masikini shughuli imeisha. Mimi kutokumiliki gari shughuli imeisha. Mimi kutokuwa na nyumba shughuli imeisha. Mimi kutokufaulu shughuli imeisha. Utawaambia imetendeka na imekuwa. Unajua kuna vitu Mungu anafanya hata akili yako yenyewe haiamini. Umewahi kuona Mungu anajibu mpaka mwenyewe unashangaa? Hebu niambie mimi ambaye nilikuwa sina mawazo kwamba siku moja nitamiliki gari. Niliponunua gari unafikiri nililala? Muulize jirani yangu, ungekuwa wewe ungelala sasa? Unajua vitu vingine msicheke watu. Yaani ungekuwa wewe ungelala. Unalalaje gari liko nje? Unatamani uongezee mlango mlale wote ndani. Mvua ikinyesha unatamani utafute ulifunike kama vile linayeyuka. We zamani nilikuwa natamani nikiona watu wanasimamishwa na traffic nasema hawa wanaongea nini na maaskari. Kwa kuna nilipoanza kuendesha gari saa nyingine nasimama mbele ya traffic hajanisimamisha. Nasimama tu. Amjambo. Ananiambia kuna shida mzee, nasema nawasalimia tu. Nawasalimia. Nawauliza kuna jambo lolote mnataka kuniuliza angalau kidogo? Wanasema mzee, nenda. Mbia haya, lakini nimeongea na traffic. Kuna traffic moja alinikamata. Akaniambia nakuandikia makosa. Nikasema tangu nizaliwe sijawahi kuandikiwa makosa. Leo ndio na mimi nimeandikiwa makosa leo. Nikasema andika na mimi nijue namna ya kulipa makosa. Unajua vitu vingine sio vya kulaumu wala kucomplain. Yaani vitu vingine na wewe unaingizwa kwenye ulimwengu. Akasema sisi tunawaandikia wanaolalamika, wanaokataa. Sasa wewe unakubali? Akasema eh. Akasema nenda utaona. Amen. Unajua watu wanafikiria maaskari ni watu makatili nini? No, sometimes sura yako inawafanya wewe makatili. Unajifanya jeuri, unajifanya nini? Askari naye ni mtu anahitaji heshima yake. Kwani kitu gani kinaharibika kwako ukisema askari nimekosea? Hapa kweli nimekosea, nisamehe. Na yeye ni binadamu. Unaposema hai nini? Hai hai, unajifanya umevuta bangi. Wamevuta wao mbili kuliko za kwako. Amen. Sasa walipoona Daudi amekata kichwa kimenyenyuliwa juu, wakajua ni kweli. Wale kule wakayeyuka, hawa waliokuwa wameyeyuka wakatiwa nguvu. Wakaanza fukuza watu wanataka kukata mapanga, fukuza, kuua watu nini. Wale wamenyong'onyea sio kwa sababu wameshindwa vita, ila komando wao wameisha. Amen. Israeli wakashinda vita kirahisi, wakaua watu nini. Daudi ameua Goliath tu hapo, ameshika kichwa. Sasa pointi yangu ambayo nataka niseme kabla tujamaliza. Amen. Walipoua watu, watu wakafa. Jeshi la Israeli likashinda vita. Wanarudi kutoka vitani. Kumbuka tunasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani Na watu wote. Sasa hao wote ndio nao wachambua. Hao wote wanarudi wamama hawa. Wamama mtatuua. Wamama mtatumaliza nyie. Mnakumbuka wakati hata tunacheza mpira shuleni, siku tukiwa wanaume watupu, tunacheza vizuri, mnapigana chenga, wawepo pembeni. Wanashangilia, huya asikupite. Unaparamia mwenzako mguu, unapoae, yani kwa sababu kamama kako pembeni, asikupite. Na akitaka kukuchanganya zaidi, nina zawadi yako. Hapo ndo unakoma. Kumbe ana muhindi wa kuchoma. Ndio zawadi anakupa ukitoka uwanjani. Wamama, ungekuwepo wewe ningefikiri ni wewe uliwatungia wimbo. Yaani wimbo ambao yani kwa kweli una namna ya uchonganishi. Ule wimbo haukuwa sawa. Wimbo wa kuchonganisha. Wameweka maneno mengine mule ni kama kuna kauongo kwa mbali, lakini kauchonganishi. Sikiliza mabeti wanayoimba. Mfalme ameua maelfu moja, Daudi ameua 10,000 zake. Hebu tuseme ukweli, Daudi aliua wangapi? Hao 10,000 wamewatoa wapi? Wamama. Kama umekaa karibu na mama, waambie wamama. Wakaimba wimbo, mfalme ameua watu 1,000, Daudi 10,000, wanaimba. Mfalme akasema, Daudi si aliua mmoja? Heshima yote imeenda kwake. Akasema kama wanamsifia hivi. Wewe unataka kusoma haya, soma mlango wote, kitabu cha kwanza cha Samueli, mlango ule wa 17 na 18. Ni cha kwanza ni cha pili? Cha kwanza. Mlango wa 17 wote na wa 18. Ukisoma 18 na mstari ule wa 6, 7, 8 hapo ndio hapo mfalme ana complain kwamba yani huyu anachukua. Kama wamempa maelfu yote hayo, ufalume sasa si atachukua huyu. Hebu turudi kwenye akili ya kawaida. Mwangalie jirani yako, mwambie tulia. Mwambie tuliza akili zako. Mwambie tafakari haya. Hivi Daudi aliriski maisha yake, alihatarisha maisha yake kwa ajili ya ufalume wa nani? Wa Sauli. Alitaka kushinda vita ambayo majeshi ya nani yaliyoshindwa. Amepigana, amemuua Goliath kuyasaidia majeshi ya nani? Ushindi ule ulikuwa wa nani? Sasa hasira zikawaka ndani ya Sauli. Anasema, yani huyu anataka kuchukua kiti changu, anataka kuchukua kiti changu. Moyoni akaadhimia. Ndio uone ugumu wa kutafuta kuwa na amani na watu wote. Akaazimia, akapanga kumchoma mkuki Daudi kwa kosa la kumuua Goliath, akapewa heshima. Mwangalie jirani yako, mwambie ila kuishi na wewe inabidi Mungu anipe neema. Mwambie kuishi na wewe yani, mwambie wewe kiumbe mwanadamu kukuelewa ni kazi, ni kazi sana. Sasa fikiria huyu amesaidia, malipo ya msaada wake ni mkuki. Yaani malipo ya mema aliyoyafanya anaambulia mkuki. Hivi kweli hiyo ni fair kweli? Hii iko sawa kweli hiyo? Yaani mtu aliyekusaidia unamlipa mkuki. Akamkosa mara ya kwanza, akamkosa mara ya pili, akamkosa mara ya tatu, akamkosa. Mwisho vikaanza kufukuzana, kama vile Sauli amefanya kitu, nani Daudi amefanya kitu cha ajabu sana. Ameenda siku moja, pointi yangu, ameenda siku moja kwenye pango. Mnafahamu pango? Handaki hivi kama sehemu ya kujificha, shimo refu. Daudi akajificha huko ndani akalala. Sauli hakujua kama Daudi ameingia humo. Na yeye akasema ngoja nipumzike hapa.
Kumbe Daudi yuko ndani. Mungu wa ajabu. Mungu atakuzuilia maadui, wataishia mlangoni. Wale waliopanga mabaya wataishia mlangoni. Mungu atakupigania kwa sababu hujala cha mtu, hujadhulumu mtu, hujafanya ni cha mtu, umeishi maisha yako. Hata shetani akiwaza mabaya, Mungu atapambana kwa ajili yako, kwa sababu wewe ni mwenye haki. Hivi unajua kuna watu mpaka leo wanashangaa kwa nini unaishi. Wamekuendea kwa waganga, waganga wale waganga wazito, unakuta ameshituka. Salama. Unasema watoto na wenyewe salama. Oh, kwa hiyo hapo nyumbani mko salama. Unajiuliza huyu mtu lugha gani anayotumia? Kumbe anaangalia hasara aliyouza ng'ombe, aliouza nini, aharibu maisha yako, alafu wewe unadunda tu unapiga mswaki. Wewe unasema tumeamka salama. Wewe unasema mkono wa Bwana uko juu yangu, kwa sababu Bwana anakulinda. Wako watu ambao walitaka ufanyiwe mabaya, lakini Mungu amekupigania.